Kwa jina naitwa Dr. Daisy Majamba, kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa. Ni kuhusiana na zoezi hili ambalo linaendelea kuhusiana na kutoa viungo bandia kwa wananchi ambao wanahitaji. Ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia ofisi ya mganga mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na kampuni ya Kamal Group pamoja na hospitali ya CCBRT na hospitali za rufaa ya mkoa wa Dar es Salaam, wameshirikiana kwa pamoja ili kuweza kufanya vipimo na kuweza kuona wananchi ambao wanahitaji kupewa hivi viungo bandia ambavyo ni miguu. Na zoezi hili limeanza jana tarehe 14 mwezi wa 8 2017, na kwa jana ni zaidi ya wateja 200 ambao waliweza kufika asubuhi mapema kwa ili kuweza kupata viungo, lakini wale ambao waliweza kuwa registered, ambao waliweza kuandikishwa kwa jana ilikuwa ni 200, na wote 200 waliweza kufanyiwa uchunguzi ambayo ni screening, na hadi jana ni wateja 31 ambao waliweza kufanyiwa molding, na wateja 11 waliombwa waweze kufika kwenye ofisi ya Kamal baada ya miezi miwili, ikimaanisha ya kwamba baada ya kufungiwa clip bandage ili misuli yao iweze kukaza. Na pia wateja 8 walipata rejection kutokana na walivyoangaliwa, waliona ya kwamba hawataweza kufaidika na miguu hiyo bandia ambayo wataweza kupewa. Na katika zoezi hilo kuna changamoto ambazo ziliweza kuonekana, ambapo baadhi ya changamoto ni kwamba kuna wateja wengine bado walikuwa wana vidonda ambavyo vilikuwa havijapona sawa sawa, kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kuweza kuwapa hivyo viungo. Na vile vile changamoto nyingine ilikuwa ni wateja wengine walikuwa na vidonda bado kinaonekana kwamba kimepona, lakini unaona kwamba bado mteja huyo anasikia maumivu. Vile vile pia ni changamoto katika kuweza kumpa kiungo hicho. Lakini vile vile pia kuna wateja wengi walikuwa na ulemavu ambao umetokana na ugonjwa wa kisukari, na hivyo tulikuwa mgonjwa huyo alikuwa anahitaji kuweza kupata ushauri wa kitabibu kutoka kwa wataalam, madaktari wa kisukari ili kuweza kuthibitisha kwamba kama anaweza kuendelea kupewa kiungo au inabidi asubiri. Lakini vile vile kuna aina ya ulemavu ambao mteja alikuwa nao, kwa maana ya sehemu ambapo mguu ulikuwa umekatikia, nayo pia ilikuwa ni changamoto kwa kuweza kuwapa viungo hivyo. Lakini vile vile pia kuna wateja wengine walikuja katika hali ya kupooza ambao walikuwa hawana uwezo wa kuweza kusimama, hivyo kuwapa viungo bandia ilikuwa ni changamoto, ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ili kuweza kutumia kiungo bandia inashauriwa ya kwamba mguu mmoja uwe una uwezo wa kutembea, unafanya kazi vizuri, na kama ule mguu mwingine umekatika, basi ule mguu mmoja unaofanya kazi utampa sapoti ambao unatoa sapoti kwa 70%, na ile kiungo bandia, mguu bandia, basi unaweza kumpa yeye sapoti kwa ile 30% inayobaki. Wengine ambao tukiweza kuwamalizia jana wamefika leo, na bado kuna wengine wapya wanakuja. Kwa hiyo tunaangalia jinsi gani ambapo tunaweza tukasaidia wananchi hawa. Kwa hiyo zoezi hili bado linaendelea kwa siku ya leo, na hivyo takwimu sahihi ni wangapi kwa jumla yake ambao wameona tutaweza kuitoa baada ya zoezi hili kuisha. Asante.